Ya wananchi kupotea na watoto wetu kukosa kwenda shule. Wacha nitangaze nikiwa hapa Baragoi ya kwamba biashara ya wizi wa ng'ombe, ya kuua wananchi, ya kukosesha watoto wetu wasiende shuleni, hiyo biashara itakoma. Wacha nirudie, mimi nataka nirudie, nasema hivi, mambo ya wizi ya ng'ombe, na munisikie vizuri, mambo ya wizi wa ng'ombe, kuumiza watu wetu na vifo, watoto wetu hawasomi, hiyo biashara itakoma na sio tafadhali. Mnanielewa? Sio tafadhali, sio tafadhali, mambo hiyo itakoma. Na mimi nitatumia mbinu zote, nitatumia uwezo yote ya serikali. Tayari tumesema tutawapatia police reserve 360 tayari hapa Samburu. Nitaweka polisi wa kutosha, ikibidi nitaweka jeshi hapa kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanatuletea ujinga, hiyo ujinga itakoma. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua wale nazungumza juu yao wananisikiza. Nyinyi munaoendesha hiyo biashara ya kuiba ng'ombe, kuua wananchi, kusababisha ukosefu wa usalama, mutafute kazi ingine ya kufanya, na mkinijaribu mtajua hamujui. Nyinyi mnanielewa? Najua wananisikiza. So I want to tell them, let them not try me. Tunaelewana? Kwa sababu mimi siwezi kubali kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kuna watu wengine wanaturudisha nyuma, wanatuingiza kwa mambo ya ujinga, mambo ambayo ni ya zamani, ya kuiba ng'ombe ya watu wengine. That must stop. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Vile vile tayari tumekubaliana ya kwamba kule Turkana tutaweka kambi kubwa ya jeshi. Hapa Samburu, hapa West Pokot tutaweka kambi kubwa ya jeshi ili tuanze safari ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mama atalia tena kwa sababu watoto wake wamepoteza maisha. Na mimi nishaongea na wale wanaosimamia usalama sehemu hii na hapa Samburu, kwa sababu nyinyi mnaelewa matatizo ya ukosefu wa usalama. Nimechukua msichana wa Samburu hapa kwenu, yeye ndiye atakayesimamia pesa yote ya polisi wa Kenya ili kuhakikisha ya kwamba polisi wanafanya kazi yao. Na huyo msichana nimemfanya kuwa accounting officer katika Police Service Commission, ndio tuhakikishe ya kwamba watu ambao wanaelewa matatizo ya ukosefu wa usalama wanashughulikia haya matatizo kwa njia ya kikamilifu.